Mimi sijawahi kuona huko nyuma, sijui, sijawahi kuona kukua kwangu na wazee wale ambao wanajua, wale wazee wa zamani, sijawahi kumuona mwanamume anaenda kumlawiti mtoto wa kiume, sijawahi kuona. Lakini sasa hivi ni jambo la kawaida. Uongo kweli? Ni mambo gani haya? Mbona tumemsahau Mungu? Mbona tunakwenda kinyume? Hivi kweli tunasali? Hebu tumrejee Mwenyezi Mungu. Haipendezi hata kidogo. Turudi akina baba na akina mama kwenye maadili yetu ya Tanzania, kwenye mila zetu za Kisukuma, za Kinyamwezi. Tukae tuzungumze na watoto wetu, tukae tuzungumze na sisi wenyewe, tuambizane sisi watu wazima kwamba sasa hivi hii hali ni mbaya, tunafanyaje ili kuondokana na jambo hili? Mwanipata? Mnanipata vizuri? Niwaombe wale akina baba wabaya wanaofanya vitendo hivi walaaniwe kabisa. Tuwatoe hadharani, tuwataje. Ikiwezekana mnapokutana kwenye vikao vya mgahawa, mkiwajua watu hawa wanafanya vitendo vya namna hii, waambieni hadharani kwamba vitendo hivi havifai. Mzungumze na watoto wenu, walindeni watoto wenu. Acheni watoto wanazurura huko barabarani, mnawaacha wanasema mtoto anaenda kutembea. Anaenda kutembea wapi? Unajua huko anachoenda kukutana nacho? Watoto wengi wamekamatwa, wengine wanakamatwa tu barabarani, anatembea, anadanganyishwa pipi, anadanganyishwa biskuti, basi anachukuliwa na analawitiwa. Wewe mtoto wa kike unamtuma saa 1 usiku, nenda dukani. Saa 1 usiku ulikuwa wapi kumtuma mtoto? Kwa nini usiende wewe mwenyewe mtu mzima? Unamtuma mtoto saa 1 usiku, mtoto wa kike anakamatwa kichochoroni huko, anafanywa kitu kibaya, unapiga kelele. Wewe umewapa, wewe umewakabidhi. Mama, ni marufuku kumtuma mtoto